Hujambo na habari ya wakati huu mtazamaji wa Main Digital. Popote pale ulipo ni kualike kwenye mbili na tatu, na leo hii tupo nje ya boksi na tunaangazia namna ya utendaji wa kazi. Kazi katika upande gani? Basi leo hii tupo na graphic designers ambaye ni moja ya magraphics ambao wanafanya vizuri sana kwenye kazi zao. Ni namna gani ambavyo wanatumia kazi yao kuweza kujipatia kipato, lakini pia umuhimu wa kazi hii katika swala zima la marketing, kwa sababu asilimia kubwa ya taasisi mbalimbali, kampuni na mambo mbalimbali huwa anahusisha masuala haya, lakini kwa upande wake namna jinsi ambavyo kazi hii inafanyika na inaweza kusurvive na namna jinsi ambavyo anawasihi vijana kuweza kusogea ama kuweza kufanya kazi hii na kuweza kuwasaidia kusogea hatua moja kwenda hatua nyingine. Mbele yangu ninaye John Master, mzee wa vitu wa kutengeneza vitu hivi. John, mambo vipi?
Safi.
Umepoa?
Niko poa kabisa, sijui wewe.
Salama kabisa, naona mambo si mazuri, umependeza nini?
Ah, kawaida tu, si unajua siku moja moja sio mbaya.
Nasikia watu wa graphic designing ni watu ambao wapo smart sana.
Ah, of course maana ndo vitu vyetu tunavyovifanya, kwa lazima uweke mambo yawe smart na wewe uonekane smart. Hata mtu kweli kuambia I'm a graphic designer, kweli ana appreciate the way from the looking. Yeah, mambo kama hivyo.
Hii kazi ina muhimu gani sana kwenye hasa swala la marketing?
Of course issue nzima ya mambo ya marketing katika upande wetu wa graphic designer ni kitu kimoja muhimu kwa sababu ndo kinahitaji ubunifu, namna ya uonekanaji wake, kila kitu yani kwa kinamvutia mtu aone kweli hiki kweli kitu nikienda kufanya na mtu fulani nita expand marketing yangu, nipate wateja zaidi, nipate engagement na vitu zaidi ya hivyo.
Ni namna gani watu wanatakiwa kutambua umuhimu wa kazi hii na kuipa nafasi kubwa katika swala zima masoko, lakini pia katika kazi hizi za kawaida?
Of course umuhimu wa graphic designing ni kitu kimoja ambacho kiko kinahitajika kuchukuliwa serious, japokuwa watu wengi wanakichukulia ni kitu rahisi sana kwamba ni cheap. Ah, oa butua hiyo chap chap tufanye hivi, lakini kozi ni kitu ambacho kinahitaji, kina umuhimu mkubwa katika issue za marketing, kwa sababu inahitaji mtu awe na utulivu, amekaa ametulia, kwa sababu anakuwa anaweka vitu, sijui niwekeje, yani ana kupanda mbegu tuseme, sijui niwekaje, yani anapanda mbegu katika muda, vifaa. Kwa hiyo unakuta anaingia cost tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitajika muhimu katika issue zetu za katika mambo mazima ya marketing. Na in the way unakuwa creative katika designing zako. Napozungumzia creative namaanisha ubunifu, namna gani ya mpangilio wa rangi, utumie fonts gani ambazo zitamvutia mteja, urahisi wa kusoma, mpangilio mzima wa artwork zako zewe utakavyoziweka, wapi uweke maandishi, wapi uweke picha, iendane na content halisi. Kwa hiyo kitu kizima ambacho kinakuwa muhimu zaidi ili mteja aendelee kufanya kazi na wewe, sisi waga kinamata issue ya creative, mambo ya ubunifu, then hayo mengine anafuata hivyo, kwa sababu tunakuwa pia unahitaji upate muda zaidi ili utafute idea mbalimbali, uangalie wenzako, upate inspiration kutoka kwa wenzako wamefanya vipi na ufanye vipi katika kuongeza ubunifu zaidi.
Kazi ya designers ni moja ya kazi ambayo watu wanasema kwamba watu ni wanafiki sana. Yaani mnakuwa mnafikiana nyinyi wenyewe kwa sababu hutaki kuona mwenzako anatengeneza kitu bora zaidi ya kwako. Pengine ushirikiano wenu ukoje katika hili?
Of course hizo ni changamoto zilizopo katika kazi zozote, ila kikubwa ambacho tunachofanya sio kwamba tunafikiana, ila tunapeana ujuzi zaidi. Bwana, sehemu fulani umekosea, kwa sababu huwezi ukafanya kitu from nowhere, lazima upate inspiration from somewhere. Then ukiona mwenzako hajafanya vile, oh, hapo hujafanya vizuri, check dude ile hapa na kudondoshea. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo tunapeana challenge sisi kwa sisi kujinoa vizuri ili ujiupgrade zaidi. Kwa hiyo sio mambo ya unafiki, ni mambo ya kawaida tu kama Wenzetu wa Simba na Yanga utani wa jadi pale. Kwa na sisi ndo mambo yetu yanaenda hivyo.
Sawa. Pengine labda katika swala hili, mfano unawezaje kuisaidia graphics, inawezaje kuisaidia kampuni kupiga kusogea hatua moja kwenda nyingine katika swala zima la marketing?
Graphic designers au graphic design hii inaweza ikasaidia kampuni kuweza kupiga hatua moja ama au nyingine in a positive way, kwamba the way designer anavyokuwa much content creative ndivyo atavyokuwa demand katika kampuni, na the way kampuni inavyokuwa inapeleka kazi zake na zinakuwa acceptable na watu au na kampuni tofauti tofauti kubwa zaidi, ndipo kampuni inavyopata faida zaidi au kupiga hatua mbele kutokana na content, kutokana na graphic designer aliyechukua muda wake kukaa chini, kufikiria, kutengeneza idea, kudevelop na kuileta mbele ya nani? Ya mteja. Kwa hiyo nahisi hivyo ndivyo anavyosaidia graphic designer kampuni kuipiga hatua zaidi mbele.
Asante. Katika kazi zako, ni kazi gani ngumu ambayo umewahi kukutana nayo ukasema yes, hii kazi imenishinda na ukaamua kumwachia mtu mwingine?
Of course katika kazi yoyote muhimu ni kupambana. Changamoto zipo, haziwezi zikakosekana, hizo zinatokea, ila zipo ambazo zishai kuja tough kweli, unasema huu mzigo wa SS toboy, lakini kutokana hapa na pale unajitahidi, unakomaa, unachukua muda kutokata tamaa. Kwa hiyo sijawahi kuona kazi ambayo kwamba eti kwamba iko tough sana mpaka niseme kuja nimpe mwenzangu. Hapana, hizo zinatokea bana, kusaidiana. Hapa tunaweza tukafanyaje, mnapata, unaunganisha mawazo ya huu na huu, mwisho wa siku unatoa kitu kilicho kizuri zaidi.
Naambia kwamba hii kazi inahitaji vijana na sio wazee, na maana kuna umri ukifika hutaki kufanya hii kazi. Uhalisia ama ukweli wa hili upoje?
Of course katika ulimwengu tulionao sasa, kama hapo mkiona mambo ya social media hizi, kwa hiyo unakuta vijana wengi wameexpand muda huku, kwa hiyo unakutana unakuwa na idea zile ambazo ziko current, unaona, ukilinganisha kwamba wazee sawa anaweza akawa kweli ni graphic designer, lakini ana zile yale matukio ya nyuma au zile content za zamani, lakini ukilinganisha na kijana wa sasa anachukua vitu ambavyo vinaendana kulingana na nini ulimwengu unavyoenenda kwa sasa.
Media.
Kwa hiyo ni zaidi kuwekeza kwa vijana kuliko kwa wazee. Wazee watupe mizigo tu kama hela hizi, bwana chukua kifaa hiki. Tuendelee vijana, si tuendelee kungurumisha gurudumu letu la nini, mambo ya haya utandawazi.
Swali la uchokozi John. Inasadikika kwamba graphic designing ni moja ya watu ambao wanapenda sana watoto wa kike. Unaona? Yaani ile wakipiga picha wanataka waedit sana watoto wa kike kuongeza vitu fulani hivi nini, vipi hili ilipoje?
Hapana, sio kwamba ni tunapenda sana watoto wa kike, ila kutokana na wao wanapenda mvuto zaidi. Kwa hiyo unakuta tunahitaji kuwawekea vitu kama hivyo kidogo, mwapige smooth smooth nini skin. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida tu ya challenge za graphic designers. Kwa hivyo hata boys wapo, lakini boys anapenda the reality, the way utakapompiga picha itoke unyama tu, lakini mtoto wa kike pale asionekane na chunusi. Kwa hiyo unakutana mambo ya skin retouch sana tunapiga pale.
Umewahi kupata demu kupitia hii?
Hapana, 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 hapana.
Yeah, lakini pia kutokana na hii kazi yenu hii mmezungumzia kuhusiana na hiyo issue, lakini changamoto zipi ambazo mnakutana nazo katika kazi yenu?
Of course changamoto ambazo zipo nyingi, lakini tunaweza kukutana nazo, unakuta graphic designing of course ni kazi ambayo inahitaji muda. Kunakuta watu wengi hawa show respect katika tunavyowekeza katika muda. Kwa unakuta wanaichukulia kazi iko easy kwamba hichi tu mbona easy, fanya hivi, inakuwa easy, lakini kitu ambacho kinakuwa kina discourage ni mtu kuto respect kazi ambayo tunaifanya. Kwa
Umewahi kukutana na mteja mbishi?
wapo wengi unarudisha mara kumi, mara kumi, mara kumi, unafanya mpaka unaichoka, lakini kwa kuwa ni mteja wako huna budi, unavaa gamba tu.
Na kuendelea nayo.
Pengine mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na John anaweza kampata vipi?
Of course ukitaka kufanya kazi na mimi napatikana katika mitandao ya kijamii, sana sana katika Instagram natumia JOE_NETDIGITAL. Yeah, natumia hapo au kwa namba za simu 0679570138, unaweza kunipata tukaweza kufanya.
Rudia namba.
Kwa namba napatikana katika namba 0679570138, unaweza ukanicheki tukaongea. Nataka kusurvey katika Instagram yangu natumia joe_netdigital.
Umeoa John?
Hapana, sijaoa, niko single.
Alafu wadada wote na waedit hao alafu
Kawaida tu, si unajua ni marafiki, mteja atongozi, kwa unamheshimu.
Ila yeye anakutongoza.
Anaweza kutongoza ila unaheshimu mipaka yako.
Sasa utamkataa? Utamkataa?
Mbeleni itajulikana. Mbeleni itajulikana.
Yes, asante sana mtazamaji wa Main FM popote pale ulipo. Huu ni Mr. John. Joe mwenyewe graphic designers wa viwango vya hali ya juu. Alikuwa anazungumza namna jinsi ambavyo anafanya kazi zake kwa utondoti uliotukuka. Umemsikia mengi amefunguka, uchambuzi wa kina zaidi kwa namna jinsi ambavyo kazi ya graphic designer inahitaji kupewa nafasi katika kampuni, hasa kwenye swala la marketing, lakini pia katika kazi za kawaida. Pia graphic designer ni kazi moja ya matata ambayo inaweza kusaidia kuingizia kipato. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nilikuwa moja kwa moja na Mr. John.